Old.
Abrahamu aliitwa akiwa bado kijana mzee,
Mzee. It took him more than 20 years before he saw the miracle.
na ilimchukua miaka 20 ili muujiza wake kutokea.
20 years. From 70 to 90.
Kutokea miaka 70 mpaka 90 kulikuwa na hakuna muujiza.
There is no miracle. Jesus told him that you are going to have the child on your hands.
Na Mungu alimwambia kwamba utakwenda kupokea mtoto katika mikono yako, lakini ye mwenyewe alicheka, alicheka, na mke wake akacheka pia, lakini kwa wazi.
Himself, he laughed. He laughed. And his wife, he laughed too. But openly. But everything is possible to the Creator.
Kila kitu kinawezekana kwa muumbaji.
Nothing is impossible to our Creator.
Hakuna chochote kisichowezekana kwa muumbaji.
Our Creator, He has everything.
Muumbaji wetu ana kila kitu.
He is a physician.
Yeye ni tabibu, yeye ni mponyaji wetu, yeye ni mpaji wetu, yeye ni mkombozi wetu.
He is our healer. He is our provider. He is our redeemer. He can redeem you from the sickness.
Anaweza kukukomboa kutoka katika magonjwa,
He can redeem you from barrenness.
anaweza kukukomboa kutoka katika ugumba.
And I know there is a barrenness in your life.
Na ninajua kuna ugumba kwenye maisha yako,
And they have spoken against it to you.
na nimekwisha kuzungumza,
They have spoken, wamesema.
mmekwisha kusema kinyume nacho.
And somebody mentioned that you are not going to be married.
Na kuna mtu ambaye aliweza kusema kwamba hautaolewa, na kitu ni hiki,
And the thing is this, she added something else.
na una kitu kingine ulikuwa nacho.
This was added by your family member. Kiliwekwa na mtu wa jamaa ya karibu.
Amen.
I don't want to say who is that.
Na sitaki kusema ni nani.
You need special prayer today.
Unahitaji maombi maalum leo.
Raise your hands, everybody.
Nyosheni mikono yenu kila mtu.
Everyone, raise your hand.
Kila mmoja nyoshe mikono.
This is the time for miracle.
Huu ni muda wa muujiza.
Before I conduct this marriage,
Kabla sijaweza kuendelea na hii ndoa,
and I want you to go before Jesus.
nataka wewe uende mbele za Yesu
Tell Jesus today you have made a decision in your life.
na umwambie Yesu kwamba leo ninafanya maamuzi.
Today, I'm repenting out of all doubtness
Yes. Leo ninatubu kutupa nje mashaka yote
and to give you Jesus Christ a position in my heart.
na kumpatia Yesu nafasi ndani ya moyo wangu.
And I know sickness is not a problem.
Na ninajua magonjwa sio tatizo.
Lazarus was dead in the grave.
Lazaro alikufa katika kaburi.
The Bible says, when Jesus went there, he called Lazarus, come out.
Biblia inasema Yesu alipoenda pale alimwita Lazaro toka nje,
And Lazarus came out with the way he was buried.
na Lazaro akatoka nje akiwa na zile nguo walizomzika nazo.
You may be with some clothes that the enemies has proclaimed against your life.
Unaweza ukawa na mavazi ambayo adui ameyatamka kwenye maisha yako, lakini wacha nikwambie kitu.
But let me tell you something. From the anointing of the Holy Ghost from this altar,
Kupitia upako wa Roho Mtakatifu kutoka katika madhabahu hii,
from this altar,
kutoka katika madhabahu ya Dennis, na ninajua
and I know I'm still flowing with the same altar.
bado ninaendelea na mimi kutiririka katika,
I'm still flowing the same anointing.
bado ninatiririka katika upako ule ule, na ninajua hautakuwa kama ulivyo,
And I know you will never be the same again. You will never be the same again.
hautakuwa kama ulivyo tena.
Stay with me.
Sema ukinifuatisha.
I need for pastors to say these words.
Ninataka mchungaji,
Talk to them, they need to make agreement again with Jesus Christ. Will you stand with us, please? Tusimame pamoja.
Tusimame pamoja.
He is going to pray for these people.
Naenda kuomba kwa ajili ya watu.
Don't worry, even if you are saved.
Usijali hata kama umeokoka.
But let me tell you something.
Lakini nikwambie kitu, macho yetu yameona, midomo yetu imezungumza, mikono yetu imesikia,
Our eyes have sinned. Our mouth have sinned. Our hands have sinned. Our feet has gone somewhere where Jesus doesn't want.
Miguu yetu imeenda sehemu ambayo Yesu hakutaka.
But today, you are at the altar, making a new commitment with Jesus.
Lakini leo huko kwenye madhabahu, weka agano jipya na Yesu Kristo.
I see the Holy Ghost.
Anamuona Roho Mtakatifu.
I see the Holy Ghost. Pray.
Anamuona Roho Mtakatifu.
Pray, pray for them. Just pray.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia mwanzo mpya kwenye maisha yenu. Chochote ambacho kimesimama kwenu kama msalaba, chochote ambacho kimesimama kwenu kama kikwazo kutosonga mbele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, omba na wewe wakati mimi nakuombea, naendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Pray, pray. Even you are there.
omba hata wewe huko
Usikae kimya, na wewe kuomba, endelea
Even you
uombe,
kuomba.
there.
hata wewe kule
Mweleze Bwana haja yako.
Mwonyeshe Bwana haja yako.
Yes.
Inaweza ikawa ni uchumi wako una shida, inaweza ikawa ni afya yako ina shida.
Ndio.
Wakati mimi naomba hapa na wewe omba. Inawezekana unahitaji Mungu kwenye uchumi wako, omba sasa kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, yes, yes.
Tunaweka
Pray, pray.
Ndio,
agano jipya na watu hawa katika
Pray.
omba.
The Holy Ghost is saying,
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu Mungu wa madhabahu amezungumza.
Mungu anasema
you have something going in your life.
Thibitisha neno lako kwao, badilisha mfumo wa maisha yao, badilisha mfumo wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako,
Wakaanze mwanzo mpya, wakawe na mwanzo
You have tried and tried and tried.
na umejaribu na kujaribu na kujaribu,
mpya, wakawe na mwanzo mpya katika maisha yao ya kawaida, katika
When you were here,
na wakati tukiwa hapa,
uchumi wao, katika afya zao, wawe na mwanzo mpya,
the Holy Ghost saying,
Roho Mtakatifu
mwanzo mpya, mwanzo mpya
He's going to help
akasema
katika jina la
you.
kwamba
Yesu, mwanzo mpya katika jina la Yesu, mwanzo mpya
He's going to help you.
anakwenda kukusaidia.
katika jina la Yesu, mwanzo mpya katika jina la Yesu,
Don't worry.
Usijali.
mwanzo mpya katika jina la Yesu,
The Holy Ghost is
Roho Mtakatifu
mwanzo mpya katika jina la Yesu, hatua mpya katika jina la
ready to assist you.
anakwenda kukusaidia.
Yesu, mwanzo mpya katika jina la Yesu,
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu
katika jina la Yesu.
come now.
njoo sasa.
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu
Wakaanze Bwana, wakaanze wewe
anointing.
njoo.
Bwana, wakawe na mwanzo mpya, magonjwa yote yakaishe kwao, magonjwa yote yakapotee kwenye maisha yao, wasiwe na magonjwa tena katika jina la Yesu tumeomba.
Hallelujah. Boria Saka, Poboria Shika, Piriakilobosha. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Jesus, naweza mkarudi.
Asante.
Let them hold. Okay, thank you.
Okay.
I need to speak. You need to go to the altar.
Unahitajika kwenda pale madhabahu, pale kwa madhabahu.
Go to the altar. I see the Holy Ghost.